Tumekutana na Meja Kunta hapa kwenye usiku wa S2kizzy Zombie. Kunta ni aje?
Mambo vipi?
Kama kaa.
Good.
Azidi kuwa handsome boy fulani.
Noma.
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 Hongera sana bwana.
Asante sana, nashukuru.
Kazi nzuri sana.
Asante sana.
Show ya Yanga Day uliua sana.
Nashukuru sana.
Unatajwa kama msanii ambaye uliumiza sana kwenye ile.
Yeah.
Maandalizi yake yalikuwaje bwana?
Ingawa maandalizi yalitukaba kidogo, yaani bado tulivyofanya hatukufanya vile ambavyo tulikuwa tunatarajia kufanya. Tulifanya vizuri lakini haikuwa vile ambavyo tulikuwa tunataka tufanye.
Oh, kutokana na muda ulioachiwa uwanja.
Yeah, kuna baadhi ya vitu muda na pia kuna baadhi ya vitu tuliandaa lakini kidogo time na maandalizi yakachukua muda. Kwa vitu vingi hatukufanya pale.
Okay.
Yeah.
Wakati watu wengi wanasema wewe ulifanya show nzuri, wanadisi show ya Harmonize.
Yeah.
Kuna namna fulani ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unaona kwamba hawa wanamuonea kutokana na muda labda aliopewa uwanja au kutaka kuingilia kabisa.
No, always mzee anauaga sana show zake. Mi uzuri kwa bahati mbaya siku ile mimi si enjoyigi nikiangalia mpira uwanjani. Kwa hiyo niliperform, nikaingia kwenye gari, nikatoka nikaenda kuangalia kwenye TV.
Ili mtu akifunga unaangalia mara ya pili.
Nilienda kuangalia kwenye TV. Kwa hiyo ilikuwa mtihani sikuona baadhi ya show za nyuma. Kwa sababu nilikuwa nakumbuka nikitoka mimi alikuwa anafuata Mario. Kwa hiyo niliona show ya Mario wakati kwa sababu bado nilikuwa bado nipo pale. Yeah.
Okay. Wakati unapewa deals za kuperform kwenye maviwanja, kwenye show kubwa kama hizo, nini ambacho huwa unazingatia sana?
My creativity kuwa. Yeah.
Show za mpira zinakuwaga tofauti na zile za kawaida ambazo
Yeah, sana. Zile zinakuwa zinaua sana. Yeah.
zinaua sana kwa maana vibe ni kubwa au watu.
Vibe kubwa, watu wengi, yeah.
Okay.
Afu sasa zile za mpira zinakuwa zinaangaliwa kwenye TV na nje live na kwenye TV. Yeah.
Okay. Na Meja Kunta umefanya show kali sana na wengi wanahitaja kama show ambayo iliua sana. Lakini wewe hujaipigia kelele. Maana yako ni nini?
Kazi ndio maana watu wanaongea. Mimi sasa nitaongea nini?
Yaani kwamba okay, nimewapa kazi, ongeeni nyie.
No, siwezi. Nishaua. Kama nimeua imebaki hivyo.
Haunaga kawaida hiyo ya kuzungumzia show zako?
Sina. Mimi nafanya show.
Okay.
Washabiki ndio wanatakiwa wajibu kwamba show zinaendaje na nini. Sijui.
Ikitokeaga nini kwenye show unaonaga wamekudisappoint?
Eh?
Ikitokea nini kwenye show unaona kama umekuwa disappointed?
Wakiniingilia kwenye performance au kwenye maandalizi ya chochote. Napenda niwe huru ili nifanye show zangu ninavyotaka.
Kwa maana ya wakikuingilia kwa namna gani?
Aidha labda ndio hivyo vitu havikuingia sawa na nini nini nini. Yaani show isipoenda pa vile ambavyo tunahitaji sisi. Yeah.
Show ya Yanga uliona umeingiliwa au ilikuwa sawa?
Ndio maana nimeua. Ingawa kuna vitu havikwenda vizuri, nilikuwa niko disappointed, lakini nilifanya vizuri kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walikuwa, kuna baadhi ya vitu creativity ambazo tulipanga, mabaiki, kulikuwa kuna mabaskeli na nini,
Ilikuwa mzunguke ule uwanja.
yani ilikuwa noma sana.
Okay.
Ila sasa ilibidi niwahi ni perform kwa sababu yeah, ili niwapishe watu wengine, yeah.
Ili umwachie mtu. Okay.
Lakini nafikiri next time tutajitahidi vizuri zaidi.
Naamini itakuwa sawa. Mimi show zako nimetazama nyingi, unaua sana.
Yeah, asante sana.
Niambie kitu kimoja. Wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga.
Yeah, mimi ni Yanga.
Unampenda mchezaji gani Yanga?
Mimi nampenda Chama, nampenda Azizi, nampenda Chama ni Chama, yani Chama ni noma.
We Chama si ametoka Simba juzi. Kwa hiyo ulikuwa unamwangalia
Ukimuuliza mtu yote ambaye anapenda mpira, Chama ni noma.
au ndio mimi ni Yanga nampenda
Mtu ambaye sasa hivi namkubali sana ni Pacome. Pacome ni noma sana.
Pacome Zizu. Anaitwa Zizu.
Lelele Zizwa, Pacome Zouzoua ni noma sana.
Okay.
Yeah.
Umewahi kuongea kauli yoyote dhidi ya Simba ambayo si nzuri?
Siwezi.
Kwa nini?
Kwa nini waongelee vibaya?
Nauliza nina maana yangu, najua nakokuja.
Hapana, siwezi.
Hapana. Uliona kile kilichotokea kwa Dulla Makabila kwamba wamemkataa kwa sababu ya maneno aliyowahi kuizungumza nyuma kutokana na ushabiki. Ilikupa tafsiri gani wewe kama msanii wa Singeli?
Mimi sijaona.
Hujaona.
Sijaona.
Hujaona kama alitakiwa kuperform Simba Day, mashabiki wa Simba wakamkataa?
Kuona kwa sababu mimi sikuwa mmoja wa wasanii ambao nimechaguliwa kuperform kule. Kwa hiyo zile zinakuwaga ni issue za hata tunaona wasanii wa Yanga wanatambulishwa mwishoni zaidi. Kwa mimi niliona wasanii ambao wametambulishwa nikawaangalia, sikuona kama yeye alitakiwa awepo, sijui la.
Sio Yanga, Simba.
Simba niliona kina Ali na wasanii wengine walifanya performance chini, sikumuona Dulla.
Au kumuona au uliona list ya pili ambayo walikuwa washamtoa?
Nafikiri labda.
Maana ya kwanza aliwekwa alafu wakamtoa kwa sababu mashabiki walimkataa.
Nafikiri niliona ya pili.
Nakupa taarifa kwamba alitolewa kutokana na maneno ambayo alikuwa ameyazungumza kuhusiana na timu.
Oh.
Hiyo ina maana gani kwako kama msanii ambaye ni shabiki wa wazi pia wa Yanga?
Sijui.
Hujui chochote.
Sijui kwa sababu sijui yeye imekuwaje. Unajua sijui.
Sijui. Lakini mimi ni Yanga na niko naipenda Yanga na tuna amani, tuna furaha.
Oh yeah.
Leo tumechukua kombe, yani ni raha sana.
Ni kwamba usajili unauamini au ni Yanga wa zamani?
Yanga bingwa.
Faisal kawafunga.
Yanga bingwa. Yeah, Yanga bingwa.
Umenianzishia hizo tena.
Yanga bingwa.
Unatakaje sema?
Yanga bingwa.
Yanga unaiona wapi misimu ijayo?
Yanga bingwa.
Hii Yanga unaona itafika mbali?
Yanga bingwa.
You're crazy. Thank you, bro.
Yanga bingwa. Thank you.